Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa mapenzi, achana naye. Unaweza ukampenda mtu sawa, na yeye akampenda mwingine, na huyo mwingine anayependwa akampenda mwingine. Ndio dunia inavyoenda, ni kuzunguruka tu. Sasa wewe da oa anayekupenda, ukingoja unayempenda umuoe utajuta. Umesikia? Antum shabab, ukingoja unayempenda umuoe utajuta. Oa anayekupenda wewe. Fahimu?
Naam Sheikh, swali langu liko hapo kwenye ili neno aliyatama.
Amebaki dakika 5.
Kwenye aya imekuja katika aya mbili za kufatana. Lakini aya ya kwanza imekuja bifathi ta. Innal ladhina yakuluna amwala al-yatama bifathi ta. Lakini katika aya ya pili imekuja wala taqrabu mala al-yatimi bikasri ta.
Aiyo. Iko mudhafu mudhafu ilayhi. Innal ladhina yakuluna amwala al-yatama, yakuluna amwala al-yatama, zote ziko mudhafu, lakini ile iko na nini na yeye huko nyuma, alifu al-maksur.
Zote ni mudhafu ilaihi Sheikh.
Amwala al-yatama ziko ni alifu al-maksur.
Aklu mali al-yatimi wa dhulmihi. Qala Allahu ta'ala innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira.
Jeshi la Iraki likafika huko na kisu na maiti hiyo iko ina damu. Nimeuchinja mtu mimi. Mwambie wewe ndio umemchinja. Wakampeleka jela, wanasema tumemkamata na hichi kisu na damu zimechapakana nini, ameua mtu. Akaapa viapo vyote mahakama yahlifun, akakata. Wakamwambia wewe ndio tumekuona aliyeua nani? Na kweli walimuona yeye. Basi wakamsema siku ya kumnyonga ni siku fulani. Alipofika pale anataka kunyonga, akamwambia subirini kidogo, mimi nataka kusema kweli. Akasema mimi kweli mimi ni muuaji, lakini wangu sio huyu. Nilimuua ni mama mmoja, nilimtupaga, nilimfunga kamba, nilikuwa nampeleka kwenye maji, maana alianza katoto. Anakachukua kwenye maji, anakaweka kichwa, naona miguu, anakaweka kwenye mto, katoto kana anakavuta, anambia unajua wazazi, unakubali ukubali, siwezi. Anaka mpaka katoto ile mara zikawa nyingi, harat kuwa mat, nguvu zikaisha, akafa kale. Akamsogeza mama, jua alikuwa alimfunga kamba, akamsogeza kwenye mto, anamsukuma, anaruka na maji, anarudi hivyo hivyo mpaka nguvu, akamwachia kwenye maji, akajifia. Akamwambia huyu ambaye mnasema wallahi sio wangu, mimi sikumuua, lakini niliyomuua niliua watu wawili, sio huyu, wale ndio wangu, ndio sababu ya mimi mnaninyonga. Mimi najua sio nanyongwa na wale watu wangu miloo. Na Waarabu wakasema damu la yanam, damu hailali. Salamu zifikie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yeye na alize na sahaba na wale ambao watafuata njia zake mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusiana kuhusiana nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah, kwani kumcha na kumwogopa Allah ndiyo sababu itatufikisha katika ridha zake Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu anasema tutawaokoa waliopata ucha Mungu na wale ambao hawakupata ucha Mungu watakaa katika moto wa Jahannama wakipiga goti. Iqra.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala al-kabiratu thalithatu ashara.
Al-kabiratu thalithata ashara.
Al-kabiratu athalithatu ashara aklu mali al-yatimi wa dhulmihi. Qala Allahu ta'ala innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. An-Nisa. Wa qala Allahu ta'ala wala taqrabu mala al-yatimi illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashuddah. Al-An'am. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala fil mi'raj fa idha ana birajulin waqad wakala
Birijalin fa idha ana birijalin
fa idha ana birijalin waqad wakala bihim rajul waqad wakala bihim rijal
ukila bihim rijalun yafukuna lihahum ukila bihim rijalun
waqad ukila bihim rijal
Yafukuna.
يفكون لحام وآخرون يجيئون بالدخول من النار فيقذفونها بأفواههم وتخرج من أدبارهم. فقلت يا جبريل من هؤلاء؟ قال الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا. رواه مسلم.
Hasbuk, hasbuk. Ndugu zangu Waislamu, leo siku ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anatujalia kukusanyika katika moja ya nyumba zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni moja katika kuimarisha hizi nyumba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika kitabu chake, inama ya'muru masajid Allahi man amana billah, wale ambao wanaimarisha nyumba zake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wale wanaomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, na mnafahamu kuwa tunasoma kitabu ambacho ni kitabu Al-Kabair, kitabu cha madhambi makubwa makubwa. Hichi kitabu kinakuja kutusimulia madhambi makubwa makubwa ili tuyaepuke, na yana alama na utayajua vipi. Tulizungumza wiki iliyopita kila dhambi ambayo fihi waid, Mwenyezi Mungu alitaja ahadi mbaya, ujue kuwa ni kubwa. Kila dhambi ambayo Mwenyezi Mungu alisema amewakasirikia wenye kuzifanya hizo dhambi, ujue kama ni kubwa. Kila dhambi ambayo Mwenyezi Mungu aliweka pinisio duniani, yani haddun min al-hudud, yani pinisio duniani, nayo ni mbaya, kazina kama zina, wizi na kutuhumu watu, kuwavika mambo ambayo hawakufanya. Kadhalika dhambi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia watu watakaa motoni milele ni kubwa. Hivi vyote tulikwenda tukabainisha katika darasa lililopita, na leo nafahamu tunasoma dhambi ya 13 ambayo ni aklu mali yatim. Aklu mali yatim. Hili jumla iko katika ni jumla iko katika nafasi ya mubtada wa iko nafasi ya khabar wa mubtada mahdhufun taqdiruhu hadha babu akli mali yatim. Na kawaida infinitive katika lugha ya Kiarabu ikiwa ina mutaaddi min al-af'ali al-mutaaddi, na ikienda katika idafa, yani masdar ikiwa katika idafa, basi inafika inapatisha neno la kufata fatha, wa inshita unaweza ukaliweka ikiwa mudhaf, unaweza ukalifanya kuwa mudhafu ilayhi, unaweza ukaliweka kasra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema katika kitabu chake, walaula dafu llahi annasa, walaula dafu llahi an-nas, masdar iko mansubu na almasdariyya.
ناصر
Kwa hiyo babu akli mali yatima yajuzu wala la yajuzu? Kwa nini? Kwa sababu akala ni fi'lu mutaaddi, nafahamu. Kwa hiyo jumla hii yote iko nafasi ya nini? Ya khabar limubtada'in mahdhufin babu akli mali yatim wa dhulma. Qala ta'ala innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma. Mlango tunasoma ni mlango wa kula mali za mayatima, mlango wa kula mali za mayatima. Na wiki iliyopita tulienda tunafasiri kalima kalima, neno kwa neno. Kinachowasumbua wanafunzi wa kileo wakati wanasoma, wanashindwa kufata maudhu, kisha wanaingia kwenye kisomo jumla jumla. Maudhu ndio inakupaga mwalimu anataka kusema nini. Kile chote kikaratasi anazungumza zungumza mwalimu anataka kukuleta ile maudhu iambatane, yani yale maneno yaambatane ile maudhu. Hawezi mwalimu ambaye aliyosoma amesoma pedagogy, yani turuku tadris, njia za kusomesha, akaleta nasu, yani akaleta kisomo hakiambatani na nini, na maudhu, lengo la hicho kisomo. Akileta hivyo, hadha laisa bimudarrisi, sio mwalimu. Na ndio maana katika aina za walimu, akiingia tu ndani ya shule, kitu cha kwanza anaanza kuandika kwenye ubao, bismillah, thumma almadda thumma almawdu thumma tarikh, ili mjue anataka kusema nini. Anaweza kweli asiandike ile nasu, lakini anataka kuzungumza ile maudhu. Fahamtum wala la? Kwa hiyo ndugu zangu Islam, maudhu ni kula mali za mayatima, kula mali za mayatima. Kula mnafahamu ina maana yake, na mali nini? Ma huwa almali?
المال ما نفع به الناس.
Ma yantafiu bihi nas, kila ambacho mtu kinamnufaisha au ananufaika nacho ni mali. Simu, nyumba, pesa. Sio pesa tu ndo mali, la Vyote hivi ambavyo mtu anapata manufaa kwavyo ni nini? Ni nini? Baba yako aliacha mali gani? Nani? Na vitu tofauti vile ambavyo mtanufaika navyo shar'an, kisheria, yani halal. Maana unaweza ukanufaika na vitu harama. Kwa ndugu zangu Waislamu, na yatima maana yake ni nini? Aiwa, limetoka katika neno alyutmu. Alyutmu maana yake ni al-infirad, kuwa mpweke, kuwa mpweke. Wa minhu qawlu shair ila Allahi ashku ma ulaqi min alhawa kama shaka faqda alwalidaini yatimu yatimu alladhi jafahu alaqrabuna fa'adhuhu kasirun wama faqda alwalidaini adhim. Amesema Qaisu ibn Mulawwah, ila Allahi ashku ma ulaqi min alhawa, alikuwa anazungumzia mapenzi yake, na mshtakia Mwenyezi Mungu matatizo ninayoyapata katika mapenzi yangu, kama jinsi yatima anamshtakia Allah subhanahu wa ta'ala wakati hana wa kufanya nini, wa kumjali. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia neno yatima litoke katika lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu ina maana nyingi. Neno linaweza kuwa ni moja likaja kuwa na maana nyingi.
Nyingi.
Kwa hiyo neno yatima ni upweke. Upweke. Likisha kuwa upweke na kifyera kikaitwa yatima, lakini sio kifyera kiko hai. Nyumba ya kifyera inaitwa yatima.
Alyatim.
Yatima yeye. Kwani hakina kukitembeza. Fahamu? Kifyera ili kitembee, yani ile nyumba yake inakuwa
Kwa yule
pawe kile kitu cha kukitembeza yeye.
kifyere kiko ndani yake.
Sasa kama hakuna kitu, ile nyumba inaitwa nini? Inaitwa yatima. Na dhulma hapa hakuzungumzia tu habari za kula mali za mayatima na dhulma. Kuna wakati mtu ale mali za mayatima lakini anadhulumu. Nampa haki huyu, huyu simpi. Nampa haki huyu, huyu sifanyi nini si. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema katika kitabu chake, na akisema qawluhu alhaq, na kauli yake ni haki. Mungu akisema, ukileta fikira zako utafute dini nyingine utahama, lakini hii ya Mungu akisema na mtume wake, sisi ni samaan wa taa, sisi ni kusikiliza tu. Ukitaka kuhiliki kufa vibaya, uanze kuchakachua na kucomment maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, unataka kuwakosoa. Mungu kasema, mtume anasemaga wahi, wewe unakuja bwana, tutavitizama vizuri. Wewe nani? Wewe ni nani mpaka uanze kufikiria? Kwa Mwenyezi Mungu akisema wa qawluhu. Ndio maana katika dua za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa anaomba alisema, Allahumma inni as'aluka bi annaka anta nuru samawati wal ardi wa man fihin wa anta qayyimu samawati wal ardi wa man fihin wa anta qayyumu samawati wal ardi wa man fihin wa anta rabbu samawati wal ardi wa man fihin wa anta laka mulku samawati wal ardi wa man wa anta al-haq wa wa'duka haqq wa qawluka haqq wa liqa'uka haqq. Nasikia maneno anazungumza na neno lako ni haki, katika mambo ambayo mtume alikuwa akiyaomba anasema wa qawluka al-haq, na kauli yako ni haki. Anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala wakati anataka kumuomba. Waislamu, Mwenyezi Mungu akisema ni haki, mnafahamu innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma, hakika wale ambao wanaokula mali za mayatima dhulma. Umeelewa nini? Mani nabii, nani ambaye ameelewa? Je, inajuzu kula mali ya mayatima haqqan? Inajuzu wakati gani? Kisha si hawatazimaliza? Ma hiya alhaja? Kila kitu ambacho ukimtekelezea mwenye nacho umemtekelezea. Wakati unampikia yatima, unamwemelea mpesa yake. Unaona matatizo penye, unajua shida siku zote qaidul aghlabi la mahalla lahu katika tafsiri. Mtu anaweza akasema hamuoni kama tunaruhusiwa kuzidi, lakini ni wakati uko na unazisimamia wewe, sio wakati unazo. La, mfano unanunua chakula, unapika, unampakulia yatima, anakula, anashiba, na wewe unakula hapo. Umeelewa? Usinunue chakula cha familia yako, hapa ni mengine. Fahimu? Unasikia vizuri? Shida, mtu anaweza akasema si tumeruhusiwa kula. La, ni wakati uko unatekeleza haja zake. Bwana, mimi nataka kumpeleka mtoto kumwandikisha masomo, nataka nimwandikishe wapi? Tafuteni masomo makubwa international. Utatoka hapa Uende kwa international na ule yatima, sio hivyo? Unapanda bisi upande ha? Sasa hapa utampandisha wewe ukae nje, yeye akae ndani. Unafanyaje? Ni wakati wa zile nini zake uko unazitekeleza, zile ihtiyajati zake uko unatekeleza. Ukiwa uko unazitekeleza hapa, na wewe unalazimika kufanya nini? Kujilipia ile, kwa sababu umpikishe. Sio wakati naenda kanyosha, mimi naenda kanyosha mbyangu, nachukua mwa zile zile pesa abadan. Mimi nahitaji attestation DDC ya watoto ya mzazi wake. Unasikia ni nini ya yatima, nitaitafutia wapi? Baba yake alitiaga sijui nini, acha nende nikaitafute kanyosha. Hapa uko mkazi za yatima au zako? Sasa baba yako ndio alikupanga, unatafuta attestation DDC ya baba yako, unachukua mzee yatima au zako? Nadhani mnaelewa tofauti. Qaidun aghlabi haiwagi na haitazamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wale ambao wanamwabudu Allah la burhana lahum, hawana dalili. Kwa hiyo maana yake nini? Qaidun aghlabi, wakiwa na dalili. Ha? Ibn Zabari alikuja kwa Mtume anamwambia khasamtuka rabbil Kaaba ma'ak, mimi nakugombeza leo na naapa kwa jina la ule aliyeweka Kaaba. Akasema Mungu anasema, ambaye ndio anakwambia wewe Muhammad, wale ambao wanamwabudu Mwenyezi Mungu wanaabudu kinyume cha Allah, hasabu jahannama antum laha waridun. Unakubaliana nayo? Mtume akakubali, ndio. Si maneno mazuri tu anamwambia mtu. Wale ambao wanaabudiwa kinyume cha Allah ni kuni za moto wa jahannam. Akamwambia Muhammad, unakubaliana na? Mtume akasema ndio. Akamwambia nataka nijue Yesu aliabudiwa kuabudiwa?
Aliabudiwa.
Yuko wapi? Unaona? Analeta hoja. Akamwambia malaika wanaabudiwa mpaka leo duniani. Si wanaabudiwa? Akamwambia ndio. Akamwambia sasa Uzairi naye walimwabudu binadamu wakumwabudu? Akamwambia ndio. Akamwambia wote hao watu hivyo viumbe vitatu kama viko motoni, na mimi nakubali kwenda motoni, hakuna shida. Nasikia burhani hujja. Mtume alikasirika kitu ambacho alikifanya, akamwambia ya man tajhal lughata qaumik, wale wewe ambaye hujui lugha yako, lugha kumbe inakusumbua. Haya ndio maneno Mtume alimwambia, ndio akaanza kumtafsiria moja baada ya nyingine. Nini hasa tunataka? Ni qaidun aghlabi. Mtoto Mwenyezi Mungu wakati anazungumza habari za mke ambaye umemuoa amekuja na mtoto, alisemaje? Watoto ambao wako katika malezi yenu msiwaoe. Umemwoa mwanamke amekuja na mtoto kwako, sawa, wa kike. Mwenyezi Mungu akasema ule ambaye unamlea usimuoe. Maanake ni ule ambaye umlei. Kuna mwanamke mtoto wake alelewi kwako, umesikia? Hai mtu watawakamata mubtadiun, watu wabaya sana. Umesikia? Qaidun aghlabi haina tafsiri, la yultafatu ilayhi. Yani mara nyingi ukimwoa mwanamke akijaga na mtoto wewe ndio unamleaga, ndio qaidun aghlabi. Fahamu? Kwa wakati Mwenyezi Mungu alisema wale ambao mmeoa wanawake watoto zao mnawalea, au watoto mkishaoa wa mama zao msioe hao watoto zao. Suali, inajuzu kuoa mtoto wa mke wako ambaye haumlei? Inajuzu? Haijuzu. Haijuzu. Kwa nini? Ni qaidun aghlabi. Fahimtum wala la? Kwa ndugu zangu Waislamu, hii ndio nini ya yatima. Mara nyingi akilelewa kwa zile huduma zote ambazo unamtekelezea zile, ikiwa utahitaji mwa zile huduma ili uzifanikishe, uchukue hapo sasa. Sije ukala pesa za watu eti niko na watoto watano, unachukua unaendelea watoto watano na wale wako wane unapitia. La, sio hivyo, sio hivyo. Kwa ndugu zangu Waislamu, alladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman, yatama kahayara kajumada. Kwa hiyo innal ladhina yakuluna amwala al-yatim, hakika Allah, hakika wale ambao wanakula mali za mayatima. Taukidi ya nini sasa? Limadha taukid? Kwa nini ameweka mkazo pako nini mpaka aweke mkazo? Sasa mara nyingi ni wadokozi, mara nyingi ni wadokozi. Innal ladhina yakuluna, wanakula mali ya mayatima. Kwa nini hakusema wanapora mali za mayatima? Kwa sababu mara nyingi sana jamul mal lengo lake ni kuzila.
Kukusanya pesa ili ufanye uachie wengine ni kula. Ukiona mtu anatafuta pesa, kwanza aanze kula yeye, kisha ziwafikie wengine. Amwala yatama, wanakula mali za mayatima, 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 yatim, mayatima, dhulman, kwa dhulma, kwa dhulma, yani kwa kuto kuziweka nafasi yake, kuto kuziweka nafasi yake, unazila kwa kuto kuweka nafasi yake. Innama yakuluna fi butunihim nara, wanakula katika matumbo yao moto, katika matumbo yao moto. Wasayaslauna saira, na watafika katika moto wa saira. Jahannama ina majina mengi, mnafahamu wenyewe. Moja katika hayo majina saira. Kwa hiyo wote watafika motoni hawa watu. Kwa nini? Kwa sababu walikula mali za mayatima, walikula mali za mayatima. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine anasema wala taqrabu mala al-yatim, msikurubii mali za mayatima. Kuna wakati mtu anataka yeye ndo azisimamie mali za mayatima. Hauzisimamie umra kwa umri, unazisimamia rushdan kama unaweza. Waislamu, huyu umri ni namba tu. Kuna wakati umri unashindwa kusimamia. Mtu hana uwezo wa kusimamia vyako, atasimamia vya mayatima vyake, atasimamia vya mayatima? Ule nabii, mtu ambaye ana busara na nini, anajua mali za mayatima nikizisimamia, au kiongozi wa Uislamu akasema huyu ndio anaweza, inawezekana wala la, ampe. Lakini shida sio umri. Katika familia mtu anaweza kuwa mkubwa, lakini sio nabii, hana uwezo wa kuzungurusha zile pesa. Kwa sababu mali za mayatima pia zaka, kuna zaka inatolewa wala la? Inatolewa. Mali za mayatima, yani sio mali za Muislamu. Huyu yatima si Muislamu. Pesa kama inaeneza ni swala kiwango juu kiwango, shuruti za kutoa zaka, anayetoa zaka lazima awe na Muislamu.
So mukallafu ile yatima.
Nakuja, anayetoa zaka lazima awe na Anayetoa zaka lazima awe na nini?
Muislamu. Au ameneza kiwango.
Awe nini? Kiwango kimeenea. Anayetoa zaka lazima kiwango kipitiwe na mwaka. Anayetoa zaka ni lazima ha? Hapana, hiyo sio hiyo. Adamu tirab, kisilegilegi kiwango, kisilegilegi pesa. Nimeshaizungumza pesa ya kirimba
Kirimba
Ni yako ni ya watu?
Ya watu.
Sasa wala takuna fi amwali al-amma, na zisiwe katika mali za nini, za jamii. Mfano kiongozi wa Uislamu ana uwezo wa kusema mimi natoa zaka mwezi mali, sio zake, ni zake, sio zake, na afanyage hivyo, walillahi alhamdu. Kwa ndugu zangu Waislamu, hizi ni shuruti. Madama ziko shuruti, ndio maana zake zinatoa zaka. Anasemaje Uthmani? Alisemaje? Itajiru fi amwali liyatama hata la taakulaha sadaqa, fanyisheni biashara mali za mayatima ili zaka isije ikaziteketeza. Maelewa? Ili zaka isije ikaziteketeza, kwa sababu kila siku sinachukua zaka. Ukieleza kiwango kwa kila mwaka sinachukuliwa. Sasa zikichukuliwa akiwa yuko na miaka mfano 12 mpaka aeneze juu uyatima, akiwa yatima, so mpe pesa ameshakuwa bado, awe kwanza ana uwezo wa kuziendesha. Kuna mtu unampa pesa zinamuendesha. Kuna watu pesa hizi mbaya. Kuna mtu akipata pesa anatusahau, anahama na mji. Eh bwana, huyu mji ni wetu sisi. So wallahi, na hapa kwa jina la Mungu, mtu yoyote atahama watu wake, atahama watu wake, anaenda kujiua mwenyewe, anajinyonga. Sisi ndio tunafanana, ndege wafananao ndio wanaruka pamoja, tunafanana. Mnasikia vizuri? Tunafanana. Ndio maana Mtume hakukimbiaga watu wake, alikuwa nao, kwa sababu hawa watu hata ukitaka kumdhuru, matokeo unaweza ukamdhuru kweli, lakini mpaka ufaulu kuwatoka, hiyo ni nyingine. Unasikia? Hiyo ni nyingine. Lakini umeenda Msaga umepata madhara kule, inakuwa bali watu watashangilia, piga piga, lakini hapa Ukifanikisha kumpiga kofi moja, la pili ni shughuli, sio hivyo? Ni shughuli. Kwa hiyo lazima tufanane. Ndio maana katika kulea mali za mayatima uwe rashidan, uwe kwanza we mwenyewe una nini, una uwezo wa kuendesha yale mambo.
Zimetimia.
Usiwe hauna uwezo wewe mwenyewe unastahili kusaidiwa kuongoza yako. Hii ndio nini na huyo yatima unazimpa mali zake akiwa rashidan, akiwa na uwezo wa kuongoza mali zake, mali zisimuongozi. Hii hapa ndipo tumeharibikiwa sana katika jamii yetu. Ndio maana warais wa Kiarabu wote wakifika tu kwenye utawala wanaanza kujenga kwao, na wengi wanatiaga kwao. Mimi nishasikia rais wa Kiarabu anatia pembeni, pakianza matatizo matatizo anajengea kwao, kumtoa kwao ni shughuli. Kwa ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu akaweka hiyo sheria, kisha Mwenyezi Mungu akasema katika wala taqrabu mala al-yatim, msikurubie mali za mayatima. Wewe una uwezo wa kuzisimamia, unataka wewe ndio wakupe uzisimamie, sawa kwa umri wako, lakini laisa almurad, sio lengo. Lengo ni ule mwenye ana uwezo wa kuzisimamia, sio uwezo wa pesa. Ana uwezo wa kuzizungusha na zisipati madhara. Kwa hiyo usikurubie mali ya mali illa billati hiya ahsan, isipokuwa kwa wema. Hilo lengo lako ni la wema. Usili mali ya mayatima isipokuwa kwa wema. Billati hiya ahsan maana yake nini? Wakati unatumia utumie kwa maksadi ya nini ya zile za ule yatima, kwa sababu kuna nafasi unalazimika kufanya nini? Anaumwa, utampeleka hospitali, utampeleka yeye tangulie, mimi nakuja na miguu, sio haingiki akili, utafanya hivyo. Kwa ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu akasema hata yablugha ashudda, mpaka wafikie rushda, wafikie ameshakuwa baligh, lakini rashidan, amekuwa baligh na ana uwezo wa kuziongoza zile mali, wala mali hazimuongozi yeye. Hii ni aya pili katika aya za kuonyesha habari za mali ya mayatima. Kwa wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaja kuwa watakao kula mali za mayatima wataingia motoni, ni ahadi mbaya au sio ahadi mbaya? Si ni waidi? Ahadi ziko ngapi? Ahadi ziko ngapi ya swali? Wa'dun wa waid. Wa'dun wa'dun, ahadi nzuri lazima Mwenyezi Mungu aitekeleze.
Wawaidi.
Na mbaya kad yatahaqqaq wa kad la yatahaqqaq. Mungu anaweza kaitekeleza na asitekeleze. Nasikia kuna dalili, dalili iko waman yaqtul mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannama khalidan fiha, muuaji akitubu wa inni idha awadtuhu au wa'adtuhu la mukhlifu iyadi wa munjizu mawidi. Fahimtu? Wa inni idha awadtuhu min alwaidi au wa'adtuhu la mukhlifu iyadi wa munjizu mawidi. Yani mimi nikiahidi, anasema mmoja katika watunzi wa mashairi, nikiahidi ahadi mbaya, ndo zile ahadi tukionana, wanasemaga wa vijana, tukionana ni msala, ahadi mbaya sana, yani tutapigana. Hiyo ni ahadi mbaya. Nikaonana nitakupa kakitu, hiyo ni ahadi nzuri. Nitakupa kapesa kadogo, hiyo ni ahadi nzuri. Nitakupa vitu vyako kesho inshallah, hiyo ni kesho, popote penye utapita nitakutafuta. Ina maana atakupiga huyu jamaa. Hii ni ahadi, na ahadi gani mbaya? We ngoja nikirudi tu utanijua mimi ni nani. Sawa. Zamani wakati natoka shuleni nilikuwa nadhani somo la saba au la nane, bisi ilikuwa 180. Pakapanda kabinti kamoja, niko naenda Kanyosha kumuona kaka, anakwenda Kibenga kumuona kaka. Tulivyofika pale zilikuwa zinateremkia nini RTNB zinakwenda kule. Tulivyofika pale Kutampeti, ile binti akampa saa 50, akamwambia wewe uliniambia nipande kwa saa 50, 150. Ule konvoyeri akamwambia mimi ninawajua sana wa binti, mimi wapi tulizungumza. Akamwambia ule shoferi, tuweke, tafuta penye utaiweka ndagakura maso. Nikaikaa niko natizama na shoferi akapaki gari. Ona matatizo, shoferi anapaki gari ili iweje, ili iweje? Nikamwambia basi basi basi, vishe. Nikachukua 30 nikampa, akasema sitaki. Watu wa mjishi wakaingilia kati. Ina maana alikuwa iko na ahadi zake mbaya, nia ilikuwa nzuri, ilikuwa mbaya? Eti sitaki, lazima hivi vitu nilikomeshe leo, halitarudiaga. Naambia basi umwache sasa. Hapana, washazoea. Na shoferi akasimamisha. Mimi nataka niulize hii ahadi inaitwa waidi. Yaani yule shoferi angesimama mambo yangelikuwa mazito sana. Sawa? Kwa hiyo wa'dun la budda yatahaqqaq, ahadi nzuri Mwenyezi Mungu akiisema lazima ilipe. Allah Subhanahu wa Ta'ala, tafadhulan minhu wa in'ama, analipa Allah. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wa'da Allah la yukhlifu Allahu wa'dahu. Wa'da Allah, ahadi ya Allah ya nzuri, hatokhalifu ahadi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila akiahidi atawapa pepo ni pepo tu. Sasa mwe muwe na fikra zingine na mipango mingine. Hiyo mipango yenu ya kwenda pangine acheni. Hata kama mna mizigo yenu, madhambi yenu, we tia nia tu, mimi nitakwenda peponi. Unataka kwenda wapi? Eh? Tia nia ya kwenda peponi. Wewe unataka nende wapi? Mtu ana nini? Unaona baba, mimi nishafanya madhambi mengi. Wewe shafanya madhambi mengi. Huyo mpango mimi sina. Sina kabisa wa kwenda motoni. Mipango yangu yote nawaza kwa jinsi nitaenda peponi. Basi mingine sijui. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka waidi katika watu ambao wamekula mali za mayatima, yani wataingia motoni, wataingia motoni. Hiyo ni ahadi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini bado kutoka kwa Abi Said al-Khudri, Abi Said al-Khudri ni katika maswahaba sita walipokea hadithi nyingi kuliko wengine. Ni sawa?
Naam,
Ni katika maswahaba sita waliopokea hadithi nyingi kusema wengine.
من فقهاء من سبعة.
Kila sita, kila saba, kila tisa. Na mimi nachukua aqal. Wa qila ashar. Nachukua aqal, tizama kitabu Ighathatul Lahfan. Hawa sita lam yakhtalifu fi, lakini wale wenye kuzidi ikhtalafu fi. Naelewa? Siku zote ukitaka kuzungumza kitu usiachi mlango, usikosi mlango wa kutokea, utaumia. Unasikia? Lazima uache mlango wa kutokea kama jinsi alifanya Suleiman alayhi salam, la uadhibannahu adhaban shadidan au la adhbahannahu au la yatiyanni bisultanin mubin. Anajiachia mlango, sasa hii ndamchinja, ndamwadhibu au aniletee habari zitanikinaisha nikie kumwacha. Naelewa? Kwa wakati idha ikhtalafu fi shay'in ma, wakati unakwenda hii mitandao yenu inasomwa na watu wengi, wataweza huyu jamaa alisema ikhtalafu fi, chukua wale ambao lam yakhtalifu fi na ukisema hivyo hivyo kuwa ni sita ndo walipokea nyingi, watakubali, ndo walisimulia sana kuzidi wengine. Abu Huraira ni mtu alisilimu, Mtume anabakiza miaka midogo aondoke duniani, lakini alisimulia sana. Umeelewa kusimulia sana? Yaani alipokea hadithi kisha akasimulia sana, na zile ambazo alizipokea kwa maswahaba akazisimulia kuliko wengine. Fahimu? Umesikia vizuri? Kwa hiyo Abu Said al-Khudri katika watu sita, Anas ibn Malik, Jabir ibn Abdullah, Abdullah ibn Umar na Aisha na Abu Huraira na Abu Said al-Khudri.
Aisha, Said.
Kwa hiyo Abu Said al-Khudri amepokea hadithi, anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, amani ya Allah imfikie, alisema fi hadithi al-Miraj, katika mazungumzo ya Miraj. Ma maana al-Miraj? Mtume aliendaga Isra wal Miraj kwa Kiswahili,
Al-Miraj huwa نزول الصعود
as-suud wal irtifa. Ha? Wa ma maana al-Isra?
يا في
Adhahabu ila al-layl, kuna mtu kwenda usiku.
سفر بالليل.
Asra bika Allahu laylan idh malaikuhu Warusulu fi lmasjidi al-aqsa ala qadami lamma ra'awka biha iltafu bisayidihim kashuhbi bilbadri au kaljundi bilalami salla waraaka minhum kullu dhi khatari, mpaka mwisho wa kasida ya nani? Hamzia ya Ahmad Shauqi, Mimia ya Ahmad Shauqi. Kwa hiyo Isra ni kwenda usiku, Miraj ni kupanda. Kupanda wapi? Kupanda juu. Unajua kwa nini nimelisema Kiswahili limadha? Kwa nini? Kila mtu atakujaga kusema kuwa Mwenyezi Mungu hayuko kule, mwambie aliendaga Miraj. Usiseme kwa Kiswahili, aliendaga Miraj. Kila mtu ambaye atakwambia Mwenyezi Mungu yuko kila nafasi, wewe muulize Mtume aliendaga Miraj. Umesikia? Wewe muulize tu kwa Kiarabu, Mtume aliendaga Miraj. Si mnajua Miraj, si mnajua mwote. Mmenielewa vizuri? Miraj aliendaga Miraj. Akikwambia ndio, alifata nini kule kama Mungu yuko kila nafasi? Umesikia vizuri? Kuna itikadi ya baadhi ya makundi wanasema Mungu yuko kila nafasi. Sasa Mtume alipanda kule, anamkuta kule, kwa nini akubaki hapa tu wamalizane hapa hapa? Umeelewa vizuri hapo? Kwa Miraj huwa suud, ni kupanda. Kwa hiyo lugha nayo inaweza kukupelekea kufanya maajabu, kufanya maajabu. Kwa ndugu zangu Waislamu, katika hadithi ya Miraj anasema fa idha ana birijalin, mimi nikawa na watu. Na watu. Neno rijal katika Qur'ani lilitumika ala iddati itlaqat, kwa mtazamo tofauti neno rijal, lakini hapa ni kwa maana ya watu. Watu wamepewa kazi. Hii kazi ni ipi? Kazi ni ipi? Wanawakokota watu lihahum, kwenye ndevu, na wengine wanachukua mawe. Naona mtu anamkokota apanue kinywa, wanachukua mawe wanapiga kwenye kinywa. Subhana, hayo mawe lakini ni kutoka wapi? Motoni. Kutoka wapi? Motoni. Yakdhifunaha, wanayapiga mawe yanaingia kwenye vinywa vyao. Watakhruju min adbarihim, kisha yanatokea kwenye sehemu zao za siri za nyuma. Nasikia hiyo adhabu jamaa, Mtume anawaona, Mtume anawaona. Ina maana hao watu kazi zao ndio hizo, ni watu kazi yao ndio hiyo. Neno la Kiarabu rijal, mnajua lina maana nini? Mnajua kuna maana ambayo mmezoea kusema mimi ni rijal, sijui, lakini neno katika Qur'an lilitumika kwa mitazamo mingi, lilitumika kwa maana ya neno rijal lilitumika kwa maana
Kwa kutembea
ya mume wa mtu, waume za watu. Qala taala arrijalu qawwamuna ala nisa, waume ni wasimamizi.
wake zao.
Sije mkasema wanamume ni wasimamizi wa wanawake, utakuwa msimamizi kwa mke wangu aje? Inawezekana jamani? Hii tafsiri inasikika sana, eti wanamume ni wasimamizi, ni waume zao ndio wasimamizi. Sije ukamsimamiza, unaenda wapi? Mke wa mtu bwana, wewe ni mume wake.
Rijalu qawwamun.
Umeelewa? Hawa ni almuhsan, wale ambao walishaoa waume za watu. Kisha Mwenyezi Mungu akalitumia lile neno kwa hilo hilo neno kwa kila anayemiliki sehemu ya siri ya mwanamume au ya mwanamke, ya mwanamume, hata kama haifanyi kazi, hata kama haifanyi kazi ikiwepo, Mungu akalitumia hili neno, anasema katika kitabu chake baada liyadhi bihi min ashaitani rajim lirijali nasibu mimma taraka alwalidani wal aqrabun walinisa. Wakati alitaja wanawake, ina maana ni kila mwanamume ana sehemu ya siri. Wanamume wana kiwango ambacho waliachiwa wazazi wao wa kike au wa kiume. Kisha hilo neno likatumika kwa maana kila anayetembea kwa miguu. Watu wakitembea kwa miguu wanaitwa na wao rijal. Qala taala wa in khiftum farijalan au rukbana, mkiwa mtachelewa kuna hofu, mtachelewa kuna hofu, Mswali rijalan, mswali mko mnatembea au mko katika vipando. Waqala taala, Mwenyezi Mungu akasema katika aya nyingine, waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan, watakujia
Vijana watakujia wanakutembea
wakitembea na miguu, sio kwamba wanaume
watakujia wanaume
watakujia wanatembea na miguu. Kwa hiyo neno rijali katumika kwa wale ambao wanatembea na miguu, na neno rijali katumika ni cheo mtu anakipata katika daraja ya iman. Qala taala minal mu'minina rijalun sadaqu ma
vijana hicho cheo hata mwanamke anaingia.
anaweza akakipata, anaweza akakipata. Mtu anaweza kuwa na cheo na ni mwanamke anaweza akakipata, sawa. Na pia kuna wanawake wana nguvu, hata kwenye nguvu kama nani anaweza akanikumbusha, ana darasukum wallah asadun alayya fil hurubi na ama tu nilikuwa namwambia Hajjaj ibn Yusuf ni mwanamke. Hajjaj alimkimbia, ndio tupigane, akakimbia Hajjaj kwa shida. Kwa ndugu zangu Waislamu, hawa wanatupa mawe ya jahannama yanaingia kwenye mdomo, yanatokea kwenye sehemu zao za siri. Unaona kama ni adhabu sio ya kawaida. Kisha fakultu, Mtume anasema, anauliza wa akharu, fakultu ya Jibril man haula, Jibril, hao ni wanani wanaoadhibiwa hivyo? Jibril najua ni malaika katika malaika ambao ni bora zaidi. Akasema qal, akasema alladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma, wanaokula mali za mayatima kwa dhulma. Inama yakuluna fi butunihim naran, hakika wanakula katika matumbo yao moto, wanakula moto. Rawahu Muslim, hii hadithi alipokea Imamu Muslim. Ndugu zangu Waislamu, bado mnaona kuwa ni moja katika madhambi makubwa makubwa. Kwani alama yake iko wapi katika haya? Mwenyezi Mungu alitaja wataingia wapi? Wataingia motoni. Hadithi ambayo naona muda umerepa, sijui kama tunaweza tukamaliza, tunaweza tukaisharesha tu kidogo. An Abi Barzata radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Abi Barza.
Tusome. Abu Huraira.
Acha
Abu Huraira.
hapa ni Abi Huraira.
Naam.
Indakum
An Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah qala yab'athu Allahu qauman.
qala madha? Hapa umetuandikia Abu Barza katika hiyo nasa.
Aha.
Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala yab'athu Allahu azza wa jalla qauman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafufua watu, atawafufua watu. Nisikilizeni, qaum ni neno linatumika kwa watu ambao wana wazazi, yani una nafasi ilitoka. Ndio maana hakuna qaumu Isa katika Qur'an au qaumu man Adam. Ndani ya Qur'an nzima hakuna qaumu Isa na qaumu, kwani lazima uwe na baba huko nyuma. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja katika kitabu chake anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala atafufua qauman min quburihim, kutoka katika makaburi yao, takhruju nar min butuni, watu wanafufuliwa wanakuja kwenye uwanja wa Kiyama, moto ndio unatoka sehemu zao za nyuma za siri. Waliyadhu billah, Mungu atukinge na takhruju an-nara, takhruju an-naru min butunihim tataajjaju afwahum naran, na kwa moto unaotoka huku nyuma na huku mbele unatoka kwenye mdomo, moto unafoka unatokea mdomoni. Faqila man hum ya Rasulullah, itasemekana watu wanauliza, au sasa ni wanani hawa? Ni hatari sasa. Akasema Mtume anajibu, alam tara anna Allah ta'ala yaqul, hakuona Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma, hakika wale ambao wanakula mali ya mayatima dhulma, inama yakuluna fi butunihim nar, hakika wanakula katika, wanaweka katika matumbo yao moto. Mtume anamuuliza hao nao watafufuliwa wako na hizo alama za kutoka moto sehemu zao za nyuma na sehemu zao za kwenye mdomo, yaani moto unatokea huku kanuni, kisha na huku moshi unafoka. Sasa wakamuuliza Mtume, nao watakuwa kufanya nini? Wakasema watakuwa ni walaji wa mali za mayatima, walaji wa mali za mayatima. Ndugu zangu Waislamu, naktafi bihadha wa nujibu ala as'ilatikum insha Allah.
Tunaweza tukauliza hal min suali ibadallah ya Saleh sal.
Yasir. Eh,
Jeshi la Iraki likafika huko na kisu na maiti hiyo iko ina damu. Nimeuchinja mtu mimi, mwambie wewe ndio umemchinja. Wakampeleka jela, wanasema tumemkamata na hichi kisu na damu zimetapakaa na nini, ameua mtu. Akaapa viapo vyote makano yahlifun, akakata. Wakamwambia wewe ndio tumekuona aliyeua nani? Na kweli walimuona yeye. Basi wakamsema siku ya kumnyonga ni siku fulani. Alipofika pale anataka kunyonga, akamwambia subirini kidogo, mimi nataka kusema kweli. Akasema mimi kweli mimi ni muuaji, lakini wangu sio huyu. Niliomuua ni mama umoja, nilimtupaga, nilimfunga kamba nikawa nampeleka kwenye maji, maana alianza katoto, anakachukua kwenye maji, anakaweka kichwa, naona miguu, anakaweka kwenye mto, katoto kana anakavuta, anambia unajua wazazi, unakubali au ukubali? Siwezi. Anaka mpaka katoto ile mara zikawa nyingi, kharat kuwa mat, nguvu zikaisha, akahafa kale katoto. Akamsogeza mama, jua alikuwa alimfunga kamba, akamsogeza kwenye mto, anamsukuma, anaruka na maji, anarudi hivyo hivyo mpaka nguvu akamwachia kwenye maji, akajifia. Akamwambia huyu ambaye mnasema wallahi sio wangu mimi sikumuua, lakini niliomuua niliuaga watu wawili,
sio huyu,
wale ndio wangu, ndio sababu ya mimi mnaninyonga. Mimi najua soi nanyongwa na wale watu wangu nilio.
lakini sio huyu.
Na Waarabu wakasema damu la yanam, damu hailali. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa mapenzi, achana naye. Unaweza ukampenda mtu sawa, na yeye akampenda mwingine, na huyo mwingine anayependwa akampenda mwingine. Ndio dunia inavyoenda, ni kuzunguruka tu. Sasa wewe dawa oa anayekupenda, ukingoja unayempenda umuoe utajuta. Umesikia? Antum shabab, ukingoja unayempenda umuoe utajuta. Oa anayekupenda wewe. Fahimu?
Naam Sheikh, swali langu liko hapa kwenye ili neno aliyatama kwenye aya imekuja katika aya mbili za kufatana, lakini aya ya kwanza imekuja bifathi ta, innal ladhina yakuluna amwala aliyatama bifathi ta.
Pamebaki dakika 5.
Lakini katika aya ya pili imekuja wala taqrabu mala aliyatimi bikasri ta,
Aiyo. Iko mudhafu mudhafu ilayhi. Inna alladhina yakuluna amwala al-yatama, yakuluna amwala al-yatama, zote ziko mudhafu, lakini ile iko na nini na yeye huku nyuma, alifu al-maksur.
zote ni mudhafu ilaihi Sheikh.
Amwala al-yatama ziko ni alifu al-maksur, zote ziko majrur, lakini moja jari yake iko mahdhuf, haionekana muqaddar. Wallahu ta'ala. Naam, imebaki dakika 4.